Tunaelekea kule Nakuru kuhusiana na masuala ya usalama. Peter Mwanzo ndiye kamanda mpya wa polisi katika kaunti ya Nakuru kufuatia mabadiliko yaliyotangazwa hii leo na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Mabadiliko haya yanafuatia utovu wa usalama ulioshuhudiwa katika maeneo tofauti Nakuru na kusababisha maafa ya watu. Ruth Sarmoi anatueleza zaidi.
Peter Mwanzo amechukua nafasi ya Beatrice Kiraguri aliyehudumu kwa cheo hicho kwa muda wa chini ya mwaka mmoja. Mabadiliko haya yakijiri baada ya visa vya utovu wa usalama kaunti ya Nakuru kuongezeka haswa eneo la Mawanga.
Huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa, ambaye atakuwa na sisi hapa, tasimamia kazi mpya, kwa sababu tunataka uwajibikaji na kazi ifanyike vizuri, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambao wakora wanatembea kwa miji mpaka mchana.
Mabadiliko haya yalitangazwa katika baraza lililofanyika eneo hilo la Mawanga baada ya Matiang'i kufanya mikutano na viongozi wa usalama wa kaunti ya Nakuru, ambapo aliandamwa na wakuu wa usalama kutoka idara za polisi, upelelezi pamoja na ile ya jeshi. Chini ya wiki mbili, wanawake watatu waliuawa kwa njia sawia katika eneo hilo na kuwaacha wakazi wakihofia maisha yao. Matiang'i anaeleza kuwa serikali sasa itatumia nguvu kuwafurusha watovu usalama katika eneo hili na kuhakikisha kuwa ushwari umerejea.
We are going to engage these people and we will deploy unprecedented fire and force kwa hao watu. Na mtu asije kunilecture mimi hapa kuniambia mambo ya human rights. Walikuwa wapi wakati wanaua watoto wetu?
Isitoshe, mabadiliko pia yanatarajiwa kufanyika katika kiwango cha machifu, huku wale waliozembea wakiwa katika hatari ya kutemwa nje.
Ambaye anastahili kufanya kazi apaki kwa kazi. Yule ambaye ni bure atoe uniform. Ama namna gani? Yeah. Watu hawezi kuwa eti watu wanapita pita huku kando kando kutisha wananchi, kusumbua wananchi, na sisi tunakaa hapa.
Huku polisi wakiendeleza operesheni zao za kulinda usalama usiku na mchana, wakazi wametakiwa kutoa habari yoyote kusaidia uchunguzi unaoendelea. Watu 128 tayari wamekamatwa na polisi, huku wabunge watatu David Gikaria, Samuel Arama na Kimani Ngunjiri wakihojiwa na polisi kuhusiana na visa hivi vya utovu wa usalama. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.
Mawanga, hamjambo.